Tukirejelea taarifa ya hapo awali ni kwamba wawakilishi wawili wa wadi Nelson Ketela na Caroline Kesei kutoka kaunti ya Baringo wamejeruhiwa vibaya baada ya vita kutokea baina ya wawakilishi wa wadi kutoka chama cha KANU. Hii ni baada yao kukosa kukubaliana jinsi ya kumchagua mwakilishi wao katika bodi ya huduma ya umma. Tukio hili linajiri huku wawakilishi wa wadi nchini wakizidi kuwatoa mamlakani viongozi hasa maspika wao kwa tuhuma za kutofanya kazi za kufuatia sheria.
Wawakilishi wawili wa wadi kutoka chama cha KANU, Nelson Lotela na Caroline Kesei, wako hospitalini ya rufaa ya Baringo baada ya kujeruhiwa na wawakilishi wenzao walipokuwa wakipigana kufuatia mgogoro uliotokea baada ya kura ya kumchagua mwakilishi mmoja katika bodi ya huduma ya umma kutoaridhisha. Kura hiyo tatanishi ilitokea baada ya wagombea wawili Nelson Lotela na Solomon Makal kupata idadi sawa ya kura. Naye Lotela alitoa ushauri kuwa bunge la kaunti liwe na hotuba ya kumchagua mmoja wao kama mwakilishi, jambo ambalo naibu wa spika Ameja Selamoi na mwakilishi wa wachache bungeni Sam Lokalis walipinga vikali.
And this is a warning shot to the speaker that we are actually coming to you if you don't do, or as the chairman of the board, he needs to be up to up his game and to be overboard in doing things.
Mwakilishi wa wengi katika bunge hilo Lawi Kipchumba aliwakashifu wawakilishi hao kwa tukio hilo na akasema kuwa walioanza mgogoro huo watashtakiwa, naye naibu wa spika Ameja Selamoi atatolewa mamlakani.
My office has not been paid. It's really a pity. A week ago, we heard that money was released to this assembly by Treasury. Unfortunately, it was remitted back to KRA due to lack of remittance of statutory deductions like pay as you earn.
Bodi hiyo ya umma ilivunjwa na wawakilishi wa wadi wa Baringo baada yao kulalama kuwa washiriki wa bodi hiyo walikuwa wafisadi na mienendo yao katika ofisi ilikuwa mbovu.
The assembly has failed in so many things. Our offices are not complete. We are in total mess as far as financial and is concerned. There's no money. We are in debt. We cannot go outside. We cannot do our work of representation. We cannot do oversight just because of finances. Machines in the assembly that we use for printing and photocopying have all failed. And that is why we have resolved to disband the Assembly Service Board.
Kaunti nyingine nchini iliondoa viongozi mamlakani ni Homa Bay, ambao waliondoa Spika Elizabeth Ayo kwa shutuma za uongozi mbovu. Naye naibu wa gavana Francis Maliti aliondolewa kama mkurugenzi mkuu katika kamati ya fedha kaunti ya Machakos kwa tuhuma za mienendo mbovu, ingawa inadaiwa kuwa wawakilishi hao walimuondoa mamlakani kwa sababu ya kuchuja safari zao za Ulaya. Huko Nairobi, aliyekuwa spika Beatrice Elachi aliondolewa kwani yasemekana kuwa alikuwa akidunisha bodi ya wawakilishi wa kaunti. Wawakilishi wa kaunti wameonya seneti kutojihusisha na shughuli za kaunti au watapitisha kuwe na kura ya maoni ili seneti iondolewe. Christine Kamau, KUTV.